Unamshukuru nini? Unajua ni mama unafukwe Kericho kusaidia mama wenzako kuchuna majani chai lakini umekaa hapa.
Ni mamako.
Na nilisema ya kwamba mahali huruma inahitajika, natumia huruma. Mahali kiburi kipo, natumia kiburi.
Ndio bedi ya nyoka.
Mungu wangu.
Hapa ndio zinalala hapa.
Hey, unasema nini na si tumeisha? Ui.
Hapa ndio bedi ya nyoka madaktari. Ndio bedi ilikuwa ya nyoka.
I don't want peace. I want problems always.
Hello people, Masjuna hapa kama kawaida. So guys, nawapenda sana. Tuko na Mama Peter. Leo Kimu ako wapi?
Kimu ako na shughuli. Ndio maana ako nafasi. Kwa hiyo.
Oh, tunaambiwa Kimu ako busy kwa shughuli za hapa na pale. So tuko na daktari, tuko na Amina, tuko na sister yake Amina Mona na mama Peter. So sijui tutaanzia wapi, sijui wasalimia ama tuende direct to the point. Daktari, unasemaje?
Nimewaita hapa manake nataka kuwapeleka mahali.
Jana nimesikia umekuwa na Mama Peter na kina Peter. Mama Peter, songa hivi kidogo juu ya mic please. Jana nasikia mlikuwa na daktari.
Daktari jana tulipata. Tulikuwa naye na my mom. Na kuna vitu tuliongea naye aende kufanya kwa nyumba. Sijui kama alifanya.
Nyumba gani hiyo? Yeah, nilikuwa na daktari jana. Kuna vitu alikuwa aenda achome kwa hiyo nyumba. Na nikamwambia achome vitu zote kabisa, asiache kitu, achome hata kitanda, kila kitu, juu nilikuwa nataka hizo nyoka zikufie huko zote.
Madam.
Nyumba gani?
Mbona ndo angechoma nyumba peke yake? Yaani manyoka peke yake akachoma nyumba yote.
Nilitaka achome ndio zichomeke kila kitu, ndio tuthibitishe kwamba kila kitu
Nyumba gani kwanza?
nyumba yangu.
Uko na nyumba wewe?
Kwamba hizo nyoka
Uko na nyumba.
So nyumba yote imetana ama ndio mjafika?
Ndio tunataka kwenda huko tuone vile.
Nyumba gani wewe? Nyumba gani?
Nyumba yangu.
Uko na nyumba wewe?
Hadi vitu zimechomeka.
Kila kitu.
Hati
Nilimwambia achome kila kitu.
Pita hata kama ni pesa surely. Ungebeba upelekee watu alafu nyoka zichomeke peke yake.
Hizo ni mapepo ndazapelekea watu. Ndio maana niliamua nikamwambia achome kila kitu.
Ni siku tunafikiria juu na wewe.
Nile nyumba yako nakaa ndani au daktari aongee. Daktari, habari yako?
Salama.
Nasikia umefanya kazi njema. Jana ulikasirika ukatoka ukaenda. Unaenda ukamiti na Mama Peter na Peter.
Ndio. Niliweza kuwasiliana nao. Wakaja tukazungumza mawili matatu. Wakanieleza ya kwamba niweze kumaliza kila kitu kwa hiyo nyumba, kisibaki chochote. Na mimi hufanya kazi jinsi ambavyo mtu ananielekeza. Niliweza kufanya namna hiyo. Kila kitu hakipo. Kila kitu kimekuwa jivu.
Ama naona mama ameshindana piga
Nimeweza kumaliza kila kitu. Nitaweza kuwapeleka kule muweze kutazama. Nyinyi wenyewe msiseme daktari anazungumza hakuna kitu ambacho amekifanya. Ili hali nimemaliza kila kitu, nitawapeleka kule. Hilo halina tatizo kabisa.
Na Amina, ni nyumba gani imechomeka haswa? Nyumba yenye tulinda juzi ya Amina hii alihamia ndani ama nyumba gani imechomeka?
Vile vitu walikuwa wameviondoa kule, kwa sababu niliweza kueleza jana ya kwamba nitaenda kuchoma hivyo vitu, lakini nikawaeleza ya kwamba baadaye sitaweza kuvichoma usiku wa leo wa jana kuamkia leo. Akahamisha vile vitu ambavyo nilikuwa nimeshasema nitaenda kuchoma kule, akapeleka kwenye chumba kingine. Akadhani sitaweza kujua mahali vipo, lakini niliweza kujua mahali vipo. Na nimeweza kuvimaliza vyote.
Hizi kwa ukweli ni uongo, si ndio? Ni uongo. Ni uongo.
Sawa sawa, nitaweza kuwapeleka kule.
Ni uongo.
Hakuna kitu ambacho kimebaki, kila kitu ambacho ulikuwa umekiwacha kule kimekuwa jivu.
Juu yako,
kila kitu, hakuna chenye ambacho kimebaki.
Juu yako.
Kazi nishaimaliza jinsi mami, jinsi ambavyo tuliweza kuelezana, nimemaliza kazi. Nitakupeleka kule uweze kudhibitisha kazi imeisha. Jinsi ambavyo nimekuelekeza mami, kazi nimeweza kuimaliza. Ni wewe kuweka macho na kutazama kazi yako ambayo uliweza kunipa.
Asante kwa kazi mmefanya. Kama mmefanya.
Hata mimi nimeshukuru kwa kazi mmefanya.
Hapo tumefurahia.
Ona huyu unamshukuru nini? Unamshukuru nini?
Kwa kazi amefanya.
Unamshukuru nini?
Amefanya kazi.
Unajua ni mama unafukwe Kericho kusaidia mama wenzako kuchuna majani chai lakini umekaa hapa.
Wewe ni mkali.
Ni mamako.
Usiniambie anakaa kwa mamangu.
Daktari, asante sana, amefanya kazi
Anakaa unamshukuru no just to blame.
Naamka asubuhi nasikia sina
Si feel poa. Ona we mama nakwambia nita deal nawe. Ukidhani una deal na mimi, mimi ndo na deal na wewe.
Haja daktari ambaye kwa daktari.
Una akili.
Daktari ameshafanya kazi yake.
Amefanya nini? Amefanya nini?
Umesikia vile
Hata waamini like
Juu yako. Juu yako.
Waamini.
Pia kuna
Watajionea, watajionea. Watajionea.
Nakwambia wewe.
Wacha nipate nyoka zangu, wacha nipate vitu za watoto wangu.
Na unashukuru nini?
Mtoto wake, maana mzaa yeye ndo mtoto wenu.
Tukienda chini naenda na wewe.
Nani?
Wewe.
Wake.
Chini wapi?
Naenda na wewe.
Chini wapi?
Wewe ni mamako, naenda chini na nyinyi.
Mimi hakuna mahali naenda.
Tunaenda na wewe. Tunaenda na wewe.
Daktari ako hapa, daktari akiwa hapa nothing.
Tunaenda Unajua kwanga umeshukuru mtu. Tunaenda na wewe.
Hii kitu. Sio anda
Tunaenda na wewe. Asu ni mtu juu yake maisha yetu inaharibika.
Yeah, hakuna kitu iko huku.
Nyamaza.
Nyumba
Mlikosa kuniheshimu.
Tukuheshimu ndio kama tulishindwa kuheshimu wazazi wetu tukuheshimu.
Huku mtatoka nifanyie nyumba yangu renovation.
We na wewe hatutoki. Uko na nyumba, uko na nyumba wewe.
Kwani huku ni kwa nani?
Uko na nyumba, una nyumba mwenyewe unajikaunti kwa na nyumba. Shame on you. We na wewe.
Endelea kuongea.
Hatuna adabu. Nilikuwa nadhania we ni mama lakini una reason kama mtoto wa kindergarten.
Mimi siongei na wajinga, mama. Mama,
Niliona nyinyi hamna heshima.
Hatunanga, tukuheshimu ndio.
Ndio maana nikaamua kufanya hivyo.
Tukuheshimu ndio. Nikuheshimu ndio.
Mimi kile mimi kile ninaona daktari amefanya kazi yake na nimefurahia.
Unijenge la mimi nanipeleka kwa nyumba. Uonangi, uonangi, uko na macho sasa.
Siwache tupate, siwache tuende
Nauma.
Tutaenda muone mbele.
Mtazionea tu.
Na wako too sure with it ama ni kweli. Juu yako.
Juu yangu nini pia?
Juu yako unge ni ile jana juzi ni jana nikikwambia umwambie pole asichome ulijifanya uko na kiburi umeng'oa nakwambia nipate nipate.
Oh my God.
Najua kwangu umejibeba na kiburi. Acha kuwa point hawa ni out of this ni juu yako. Kwa dhani uko na akili kumbe una ukitembea unaitembea. Wewe unaongea nini? Unaongea nini?
We.
Utanifanyia namrudisha. Kuja, niko na timu yako kuja.
Niko na daktari hapa so hakuna kitu.
Kiburi na kuanga nayo. Na umama. Waja anajita mama. Wama mwenzako anavaa dera, wewe unang'ang'ana hapa na trouser.
Zingine za kuchezea.
Kujilinganisha na sisi. Shame on you.
Ni sawa.
Sawa ni wewe na watu wa kwenu.
Mimi kile nimefurahia kimefanyika. Sina mambo mengi.
Chenye ulitaka kimefanyika.
Mama unajua unafaa tutoke hapa, una adabu.
Usijaribu kunigonga, niheshimu.
Nitakwenda na kuheshimu
Jaribu kuniheshimu
Heshimu mamangu.
ndio. Na mheshimu ndio.
Heshimu mamangu.
Na mheshimu ndio. Na mheshimu ndio nifanyike.
Kama si daktari nyinyi mngekuwa sijui ni Mwenye ako hapa.
Heshimu mama. Huu ni mama. Huu ni mama. Huu ni mama. Huu ni mama.
Mimi daktari tu naheshimu.
Nakuuliza wewe, huu ni mama.
Kwani nani?
Photocopy.
Sawa.
Photocopy ya mzazi.
Na wewe heshimu hata mama wa wenyewe.
Ni mheshimu ndio anipeleke.
Haina haja niheshimu kwa sababu
Wewe kama mother-in-law wako.
Kwenda unaongea sana ona huyu mama.
asiniheshimu sahi kwa sababu
Nakurudisha tena wewe unanirudishia. Ona huyu.
hakuna mahali tunaitana na yeye, akuje kwangu, arudi kwa mama yangu, arudi kwa kijana wangu.
Nakuja kwako nakuja ni huyu mama. Wewe ni nyamaza.
Na wewe.
Nyamaza, ni kwako nakuja.
Mimi hata mkinifanyia kitu chochote saa hii hakuna reaction nitafanya.
Ona Ati unaambia huu ni mama, bedhi umeacha pile kivuli yako umeiacha.
Sitaki, sina maneno.
Kakonde yako.
Sina maneno kwa sababu daktari amefanya kila kitu.
Mmekonda mkakondeana, huu ni mama, hatuna adabu.
Ni sawa, mimi nimekonda.
Mama amenona.
Hujakonda, wewe umebeba kwa bebe hadi akili.
Tutakaa pamoja.
Atubebea mtoto wako akili.
Kwani napeleka napi na wewe? Skin color yenyewe nakukataa.
Mweze kutulia kwa na
Tunatulia nini?
Wezeni kutulia.
Situli.
Kazi nishaimaliza.
Ungewafunza adabu wa learn how to respect their children, wana adabu.
Nahitaji niweze kuwapeleka kule, manake napaswa kuelekea kwingine kumaliza kazi nyingine mahali.
Lakini nasikia vibaya.
Kazi yenyu nimeshaimaliza hiyo kazi ambayo nilipewa na hawa.
Ninyi mlimpea?
Nilikuwa nataka kwenda kwingine.
Ona ni hao walimwambia. Ni wewe ulimwambia? Ni wewe? Ni wewe? Ni wewe? Ni ulimwambia na uko na guts ya na mheshimu ndio.
Amina, heshimu watu.
Kabisa nilimwambia.
Na mheshimu ndio. Ukiniangalia hivi na kakumheshimu ndio nifanyike. Nikuheshimu ndio. Madam.
Sasa hii hata hufai kuniheshimu.
Where this day kuheshimu from the word go.
Sasa hii wewe ongea chochote utaongea, tusi vile utatusi, lakini kile nilisema kimefanyika. Kimefanyika.
Hey, so uko na kiburi.
Kuwepo na utulivu. Utulivu uweze kuwepo.
Tunatulia ndio.
Manake nimeweza kuwa na
Amina.
Wewe usiniite, usiniite.
kazi.
Kaji yangu imekubambukiza msichana mwite jina yangu.
Kazi siku yote mzima nimekuwa nikifanya usiku.
Na unafanya Uso kapepe bye popo.
Na nimeweza kuchoka. Sitaki kelele manake naweza kasirika nikawageuza mkawa wote vitu
Ah, kasirika.
Nakwambia mama nitakutana na wewe.
vingine, vitu vya ajabu.
Hey.
Utamnyonga nyonga.
Msichana, naomba utulivu.
Usiniite na usinipoint pia.
Mm,
Amina umesahau?
We atanipeleka, atanipeleka.
Hawa daktari nafaa kula nyasi hao watu.
mm.
Wanafaa kule nyasi, tukose kukula sukuma tukule nyasi.
Nikikula nyasi nakula na wewe. Kwa nini nimekuwa ng'ombe?
Tukose kukula sukuma tukule nyasi.
Mimi nafaa kukula nyasi.
Hiyo discipline bado haijawatosha.
Hebu.
Discipline ni wewe na watu wa kwenyu. In fact nyinyi ndio anafaa kuwa discipline.
Eh.
Tebu kwanza tuwe tuone.
Hebu tuende.
Mwekea.
Nakwambia
Huyu msichana
Ai.
nawarudia.
Ah, tunyamazie.
takuja kumfanyia kitu ambacho hawezi kisahau.
Unaongeanga nini ulirokotwa maybe
Wapate.
Ni sawa.
Mwache.
we.
Tokeni hapa zidini.
Ni sawa.
Leo mimi sina maneno.
Waone maneno toka.
I will box hizi vichwa mbili nitazicombine.
Ah, kuja tu.
Jione twende tuonane toka.
Plus huyu msichana nitembeange naye kila mahali.
Unatuambia wewe.
Endeni muone na macho. Mjionee vile kuko.
Nakwambia nipate.
Jione twende tusiangalie.
Hiki ndio nitaingia kwa mapua nipate.
Huyu tutamaliza nyinyi wote.
Haya.
Acha
Twende.
Nimekubali.
kuniangalia.
Dai.
Nimekubali.
Na pia we
Ah, toka hapa.
Jaribu kuuza mamangu saa hii,
nikome.
Hebu tuende.
ndio utajua. Kwenda.
Simama, be a man, be a man.
Nimekubali yote. Pita, wachana na wao, nimekubali.
Idiot.
Kuja tu.
Wacha waende wajionee.
Wewe utakula viatu wewe.
Wape daktari hapa.
So daktari, mimi nakushukuru tu.
Mm, mm,
Ndio mko ameniambia kama mmemeet na mama ke Peter na kina Peter, mko ameniambia, but ni sawa, it's just okay.
mm, mm, mm.
So mimi ningependa niende nione at least pia fans waone.
Ndio.
Sasa nyoka tutaziona vile zimechomeka. Juu fans wanataka kuona nyoka.
Ah, kila kitu kimeweza kuwa jivu. Hawezi kuona kama kulikuwa na nyoka, wataona majivu ambayo yaliweza kumwagika kule. Manake niliweza kumaliza kazi yote kwa pamoja. Sikutaka vitu vingine vibakie, mfupa nini, kila kitu niliweza kumaliza katika kile chumba.
Lakini kwao kuna nyoka zingine juu wamesema kwao kuna nyoka zingine. Unasikia saizi ni wagonjwa wanasema wa feel poor.
Mm, mm. Kwao nyumbani kunavyo, kunao wanyama, kunao viumbe, na sasa hivi wameweza kufifia, manake nimeweza kuteketeza ngome yao moja. Na ile ingine nitaweza kuteketeza ili wawe mfano katika jamii, waweze kuiga mfano mzuri.
Na hiyo najua ni kazi ngumu umefanya.
Nimefanya kazi kucha usiku kucha. Watu wengine hawawezi elewa, lakini kazi imekuwa nzito sana, sijakuwa rahisi sana, manake usiku yote nimekuwa katika hiyo kazi. Mm,
We, Mama Kim, unasema aje? Sasa mbona Kim amekosa?
Yeah.
Mimi vile tu nimewaambia nimefurahia na kazi yenye daktari amefanya, kwa sababu hizo nyoka ndo zilikuwa zinafanya hata kijana wangu Peter anachanganyikiwa. So vile zimechomwa zimekuwa jivu, kama daktari ako sure amechoma vile amesema, na niko sure hii hata bila kuona niko sure amechoma.
Tunaenda kuona, tunaenda.
Hiyo nimefurahia kabisa. Nimefurahi sana.
Tunasemaje before tuamke twende?
Mimi ni kumshukuru tu kwa kazi poa amefanya. Mimi ndo nilimwambia afanye hizo vitu zote. Na kama amefanya hivyo, although hata mimi sijafika huko. Nataka tuende hivi, nione na macho yangu. Sasa nitafanyia nyumba yangu renovation na watu waingie huko. But si Amina. Watu wengine.
We. So guys, amesema atafanyia nyumba yake renovation. Tujafika huko but nataka kwenda kufika na macho zangu pia nyinyi nitaonyesha because guys naambianga tulianza kwa kamera, si ndio? Na nyinyi familia yangu. Ni lazima tumalize na kamera. So tunaenda huko, acha tupeleke though washaenda waendazimu wawili washaenda, but jana walitoroka mbio waenda kuficha nyoka zao, lakini who is the dog?
Daktari nani? Daktari nani? Anazileta zote.
Manyi walihepa wakasema wanaenda kuzificha.
Ya daktari hapa kuja daktari.
This is not funny by the way. So guys, cha tuende tusi waste time. Go with us. Go with us please. Cha tuende tuone nyumba inakaa aje, kama tuone hizo manyoka ndaonesha. Alafu turudi tujue ni aje guys, nawapenda sana. Thank you for the love. I love you so much. Although sing time better, lakini nakupenda sana. Nakupenda na roho yangu yote, na roho yangu moja.
Huyu tangu niache kiburi, naona vitu zangu zikienda hivi. Hivi tu.
Nakupenda sana.
Hivi tu.
Chukueni simu msisahau kwa nyumba yangu. Asante sana daktari. So guys, just go with me. Msiende. Go with me. Let's So guys, cha tukati kidogo because kwa barabara pia.
A few moments later.
Hello hello people, Masijui hapa kama kawaida. So guys, tumefika hapa kwa Amina vile mliambiwa na daktari jana, akasema anakuja kushughulikia hii story. Sasa kumbe ndio imefanyika. So we, hata sijui nisemaje, everything imeturn to ash. But tuko na Peter. Peter unasema nini?
Mimi ni machozi tu kwa sababu vitu zangu zimeharibika hapa ndani. But hiyo ni kazi ya daktari. Sitamlaumu. Kwa sababu Alipoamua kufanya hivi, alijua kitu yenye ilifanya akafanya hivi.
But sasa tunaona sasa tulikubaliana naye uwezo vitu.
Tulikubaliana naye. Naona kazi imefanyika.
Ama uko na shida na vitu sana?
Vitu hapana. Vitu niko nazo mingi. So hazita ni affect. Have not affected any.
Mama, Pita mtasema.
Mimi nimeshuhudia kile kimetendeka, kile daktari amefanya. So mimi nyumba nitakuja kuitengeneza na pesa yangu, nitairenew na pesa yangu.
Uko sawa?
Niko sawa. Alafu pia nitafanya iwe rental ama nitasaidia hata wale wenye hawana ni makao ama hawana pesa za kunini nyumba.
Hutaki kuachia Amina nyumba?
Sitaki kuachia Amina nyumba kabisa. Yeah.
Amina wako wapi? Amina wako wapi? Amina. Hebu kujeni. So guys, nyumba ndio imechomeka but Peter aliagree na daktari, tumekuwa na daktari kufanya kazi. Tuliambiwa tusichukue video nyumba ikifanya kazi. Nyoka zao zimechomekea, zimeturn to ashes. Unaona? Daktari, pole nimekusahau. Asante kwa kazi nzuri, umesikia wamekubaliana na wewe. Tena mmekuwa na Peter na mamake.
Ndio. Tukaweza kuzungumza mawili matatu. Nikamweleza hiyo kazi uweze kuniachia. Manake nilichagua hii kazi na nikasema nitaweza kusaidia watu ambao wanahitaji msaada. Na nilisema ya kwamba mahali huruma inahitajika natumia huruma, mahali kiburi kipo natumia kiburi.
Ui, nyoka yangu.
Chenza uliza. Mbona uliamua kuchoma kila kitu kwa nyumba ama zilikuwa na
Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sio vya halali. Manake kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimefichwa kwenye kochi humu, vimefichwa kila mahali. Nikaona vyote ni najisi, vyote viko na laana, nikaamua kuvitoa vyote na kuviondoa kabisa.
Sawa. Amina. Ndio ni ukuta.
We.
Ndio bedi ya nyoka.
Ui, Mungu wangu.
Hapa ndio zinalala hapa.
Hey, unasema nini na si tumeisha? Ui.
Hapa ndio bedi ya nyoka madaktari. Hii ndio bedi ilikuwa ya nyoka.
Ui, Mungu wangu. Ui. Hey.
Hata kwanza uko na bahati.
Niko na bahati gani na nyoka zimekufa? Niko na bahati gani? Hey. Ui, ni juu yako, ni juu yako, ni juu yako. Hey.
Daktari amefanya kazi.
We, ni juu yake.
Ilikuwa bedi ya nyoka ilikuwa zinalalia.
Ndio.
Na nguo za ule boy mlitoa ama ni sweta yake?
Niliweza kuvichoma vyote humo.
Amina.
Hivyo manyoka zote haziko.
Umenimaliza.
Ndio.
Amina umenimaliza. Amina umenimaliza, Umenimaliza.
Mbona ulienda huko?
Amina umenimaliza. Furahia sasa wewe bwana. Nifurahie ndio nyumba nimwachie. Oi.
So guys, nataka tumuone vile kumeenda. Wacha mami, si ni hivyo? Wacha si tuende. So guys, umeona vile kumeenda but wali agree. Umesikia vitu si za halali, za halali zimeenda. So guys, bye. Tufanye shughuli zingine. Bye.
Naitwa Lucy. Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi Masjini ndo mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muone your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wanaalau mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni, na huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Masi, unakuja unasema ni Masi amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K.
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua. Then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa.
Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawana, tunagawanyisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini, pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja
Na naona kama hiyo ameanza kujenga, ameweza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia next day, around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga ufanye.
Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Masi walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit. Ukiwa na deposit tunaandikiana letter of offer na agreement. Hizo zinatufunga the vendor, sisi kama Top Care na wewe, such that hakuna mwenye anaweza ruka mwingine. So ukiwa na hiyo document you are allowed to develop in your home.
Okay.
Yeah.
So shamba ziko wapi na wapi kwa haraka haraka?
Shamba ziko Joska, kuna zingine Malaa, kuna zingine Koma Hill, hii hapa junction ya kuenda Machakos, kuna ingine ziko Nguluni, kama hapa tuko Nguluni, shamba za Nguluni.
Na bei ya huku ni ngapi kama hapa?
300, kama hapa tuko ni 395,000. Na unaona watu
Na mtu akikuja na cash,
Imagine.
wameanza.
Na umefensiwa shamba.
Yeah.
na mtu akikuja na cash,
Mtu akikuja na cash ndio 395,000, hiyo ni cash offer. Ukikuja na ukitaka installment ni from 445,000, iko na 50,000 tu juu. Yeah, installment ni from 6 months.
na maji iko, naona umechimba kisima.
Maji iko, tumechimba borehole na tunakuletea hadi kwako kwa ploti.
Sasa tapu sioni.
Ndio hizo tap.
Alafu hadi kuna nataka kusema kuna hadi Juja, wase wengi wanapenda Juja actually.
Yeah, hata Juja maji iko, tunauza
Shamba ziko Juja. Hebu tuambie Juja ina range from.
Juja ina range from 495,000, then kuna zingine za 745, 895, kuna za 1 million, 2 million depending na budget yako. Yeah.
Sawa sawa.
That's good. Hebu mulika tuwaone vile kunakaa vizuri. Hadi unafensiwa unawekewa plus na gate.
Na huwa tuna fence na concrete post, huwa tuna juu ni durable.
Ah. Eh, mnaona?
Hii hata ikikaa hata 20 years ama 30 years
Unaona kwanza ule ako na maji kwa boma. Guys, maji ndio shida kwa hii dunia, but ule amenunua shamba, amejenga na kuna maji. Maji ni yake ama nyinyi ndio mlimwekea?
Sisi ndio maji tunamletea hadi hapo.
Maji.
Yeye anachukua tu maji.
Anatumia tu.
Yeah, na hatumlipishi, tunachimba at our own bill.
Ah.
Yeah.
So guys, welcome.
Oh, thank you.
Karibuni sana. Kama unataka hiyo shamba, namba yangu iko tu pale chini. Just take my number, nipigie simu, ni WhatsApp. I'm here for you guys because mnanipenda pia mimi nawapenda na nawajali. Just call me, nitakuleta Top Care, ununue shamba na ukwe sawa, ukwe na kwako.
Sema namba.
Namba yangu ni 0743158791. Namba yangu ni 0743158791. Mercy June.